Wanafunzi wapatao 1200 wa shule za msingi katika kaunti ya Busia wana kila sababu ya kutabasamu baada ya shirika la Ahadi Kenya kuwapa ufadhili wa viatu pamoja na matibabu ya bure ili kupambana na funza, huku eneo la magharibi mwa nchi likiongoza kwa visa vingi vya funza.
Western Kenya is actually leading in the issue of jigger infestation countrywide. And more so, Busia County is actually the county that is on the top of the counties that are highly infested with jiggers. And we have committed that we are going to educate the community health workers on the issue of jiggers countrywide so that they can be aware on prevention, control.
Shughuli hiyo ilifanyika katika shule ya msingi ya Kamakolo huku ikihudhuriwa na viongozi pamoja na mashirika mengine mbalimbali, wote wakiahidi kuendelea na mchakato wa kuwasaidia wanafunzi katika maeneo yaliyoathirika sana na funza.
Tumekuja hapa tukiungana na Ahadi Kenya na Busia County ili tufanye yale ambayo tumeweza kutenda siku ya leo na yale ambayo tutaendelea kuyatenda. It is indeed a sad case when you see people who have been dehydrated because of the infestation of the jiggers.
Wito ulitolewa kwa vyombo vya usalama kuwakamata na kuhakikisha kuwa wabakaji wote wanaowabaka watoto walemavu pamoja na wale walioathiriwa na funza wamekamatwa na kufikishwa mahakamani. Pia wakiahidi kusambaza viatu zaidi katika kaunti hiyo. Willy Lusige, QTV.